Naona kanzu nini, ndo kawaida yako hii au ndo wanasema kila hatua dua?
Eh, kawaida yangu kila hatua dua, vazi la heshima.
Umevaa vazi la dua, vazi la heshima. Okay. Kwa hiyo huku leo hapa ndo nyumbani kwa Steve na Kamshange.
Ni nyumbani kwa kina Kamshange.
Kwa kina Kamshange. Kwa hiyo Steve huwa
Huwa anakuja yale anakuja ukweni.
anakuja ukweni. Aisee, kimaisha fulani hivi, kiuhalisi halisi hivi kimaisha maisha umesha kuishiga hayo maisha ya labda ya kwenda kwao na bebi wako, yani nyumbani kwao ukalala huko huko nini?
Uzuri mimi nimezaliwa Kigogo, kwa hiyo ni Uswahilini.
Ni Uswahilini. Okay. Na kweli ndio mnaona mara mbuzi kapita mara hivi hivi vitu kama hivyo, huku ndio kwetu.
Si unaona?
Basi sawa, hebu twende tukajionee. Wakati huo ukiendelea kunipigia story.
Yeah.
Kwa hiyo huko Kigogo kwenu mkawa unaendaga labda kwao na mchumba wako mwenyewe.
Ni kweli kwa sababu mimi la kwani sila.
Unalala huko huko. Mama mkwe yuko hapo hapo.
Mama mkwe anakuwa na chumba chake, alafu sisi sometimes tunalala sebuleni, na unajua maisha ya Uswahilini ndo yalivyo. Kwa hiyo wakwe wanakuwa nao sometimes wanawategemea wapenzi wa watoto wao, wakwe wao.
Wakwe, okay, kwamba ukija unakupoka umekuja wewe ni mkombozi kuja kukomboa familia.
Mkombozi wa familia. Nafikiri unaona hata Mama Kamshange jinsi ambavyo anacheza kwenye hii tamthilia ya Taswira, ni kwamba yeye ndo anategemea mwanae kwa Steve ili aweze kufanikiwa naye kwenye maisha yao ambayo wanayo. Ndio maana unaona anahangaika hadi kwa waganga nini, ili kuonesha kwamba Steve ni mtu muhimu, amekuja kama kuikomboa familia.
Aha. Na kweli yule Steve ukiangalia, ukiona yani mzazi aone kwamba jamani tunampoteza mkwe kama huyu. So kweli yani hata kama ningekuwa ndo mimi ndo mamkwe, ningesema jamani huyu mkwe hapana, huyu mkwe sio wa kumpoteza kabisa kimaisha.
Haiwezekani. Huwezi kumpoteza mtu kama huyo, sababu ni familia ya kitajiri, afu zali la mentali limeangukia Uswahilini.
Yeah. Okay.
So unajua kama vile kwenye maisha bahati mbaya ni wewe ndio ukapata mtu wa namna hiyo ana malenji na nini.
Ai.
Wewe sasa ndo nakuuliza dada yangu, unajisikiaje hapo?
Ha. Ai. Basi sawa, ngoja tukaone kile kinachoendelea huku tukiendelea kupiga story na Athmani.
Karibu.
Hodi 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 wenyewe.
Karibu karibu.
Naona timu imekaa iko tayari tayari.
Wala sele changamka basi.
Kamera imeshawekwa sawa, mtu wa sound yuko vizuri, director yuko pale. Wasanii wanashika script zao. Hi Kamshange. Hi Steve. Na mama Kamshange yuko pale jamani, angalieni Unaona?
Sasa unaona kama vile yani mama mkwe pale anaanza kuibaiba kidogo kutoka kwa tajiri. Anataka kuvuta pale.
Yani anavuta hata wakiwa hawapo set.
Hata hapo seti pale anavuta tu. Sio yeye mwenyewe, sio umeona mshua yule.
Na Steve amekaa kihelahela.
Si unaona alivyopendeza pale.
Steve amekaa kihelahela sana, yani anatamanisha umuombe chochote.
Kila kitu.
Hebu Steve njoo huku basi ufanye hata kitu au?
Njoo utishe.
Unaweza kuta ana chochote huyu mtu jamani.
Chochote.
Kamsage uko tayari? Kamsage uko tayari? Sele.
Kamshange, mimi nataka nimtie mzinga mume wako wa kweli namna hii anaogopa hivi.
Baba fresh.
Huyo hawezi mpaka arogwe.
Mpaka arogwe.
Mpaka arogwe, atoi.
Eti wanataka kunipiga hela.
Toa ndio, wewe si tajiri.
Hamna hela, si unazoea wewe mamtu.
Ba mtu.
Lakini inabidi utoe kwa sababu mwisho wa siku na ndugu zangu wataamini vipi kama mimi na bonge la bwana?
Sasa sinatembea na kadi mamtu. Lete tu swap basi.
Hiyo ndio familia ambayo kwa siku ya leo tumekuja kurekodi nao na tutazungumza kwa uchache na producer akituelezea kwa nini labda walifikiria kufanya story kama hii na mengineyo kidogo. Wakati wao wanaendelea kuseti hapa, sisi tuendelee kupiga story. Director Sada anatumai kwamba hatukubuguzi.
Hamna shida.
Tuko vizuri eh?